Of Kahawa West, where the streets are burdened by the weight of waste, change is quietly brewing. This is not just another day in the neighborhood. No, today is different. Meet Kennedy, head leader of a movement armed with nothing but grit, a mkokoteni, and a dream. They have built a business that turns garbage into dignity, dirt into opportunity. This is a story of Kennedy and his cleanup crusade. While others ignored the growing mounds of waste, Kennedy saw an opportunity disguised in decay.
Tulikuwa tumekaa mtaa tukaona watoi wanakosa base za kuchezea na tako ilikuwa mingi sana. Tukaanza kuingia mtaa tukipigaga clean up hapo, tukaona ni fiti tuanze wira ya garbage, na hapo ndio mi na mabeshte wangu tukaingia mtaa na tukaanza wira. Tukiwa tu kwa hiyo shughuli, hatukuwa tuna place ya kupeleka tako, ndio tukajoin na nini jamaa mwingine akatuonesha base penye tunapeleka.
With nothing but determination, he and his friend started knocking on doors.
Takataka.
Not to ask for help, but to offer it.
Day one ilikuwa challenging sana. Ilikuwa ni kitu sijaifanya tena, but nilikuwa nafikiria vitu mingi sana, society itanijudge aje, watu watanijudge aje, na pia nilikuwa naogopa, but nimelearn vitu mob. Hiyo siku nikalearn kumbe takataka si takataka peke yake, takataka ni money, na pia inaweza weka kitu kwa mfuko yetu.
A humble beginning met with raised eyebrows and slow but steady support.
Venye nilienda kuambia madhe na mzae nimeanza kazi ya garbage, walishindwa ni nini niliwaambia. Wakaniuliza, "Umetafuta kazi ukaona tufanye garbage?" Nikaambia mi nikiangalia hii mtaa ndio nimegrowia, hii mtaa imekuwa chafu excess. Nikaona garbage yenyewe mi pangu inaweza nisaidia na kitu.
They were laughed at, doubted, but the mkokoteni kept rolling right over people's doubts. For just a small fee, residents gain a clean environment, and Kennedy, together with his partner, gain independence.
Me for me, hii kazi imenisaidia for sijasave sana, lakini siwezi sema niko hali mbaya. Imenisaidia kuweka kakitu kadogo, na kitu ya kwanza ilinisaidia kumove out kutoka kwetu, ni kitu ilinisaidia sana, na naona vitu mingi hapo mbele imenisaidia. Nimelea tukuku, hata kaa si twingi, niko na kuku kadhaa na plan tu kuendelea juu nimenotice kuna chakula mob hapa, so na plan kuweka nguruwe in the near future, na plans ni mingi but so far so good, na thank God juu.
This isn't charity, it is smart business. It is youth-led sustainability.
Tuanze hii wira ya garbage, mi pangu imenisupport sana juu kuna time tulikuwa tunashindaga base, unapata siku mzima umeshinda kama umekaa chini, unapata hakuna kitu umefanya. Alafu unapata saa zingine unapata kuna msee hapo base ameenda amepata do, wewe unashindwa kwani ni nini ufanyi, ni yeye anafanya. So mi venye tukaingia garbage nikaona yenyewe husaidia na pangu iwe hiyo nilipia keja, hiyo ni bai ya makladi, mtoi anasoma. Saa yenyewe ni usikia fiti sana nikiona siombi msee do ati najifanyia kakitu inanisaidia na inasaidia hadi mjunia wangu, inasaidia pia society.
Ati msee anaona hii hapa hivi hii area yangu ni chafu na kuna jamani uona pale hivyo kufanya hii wera, anakama ananionyesha mimi nilikuwa nataka unifanyie pale kwa usafi, nitakujenga hata ya macho.
Their journey mirrors a growing trend across Nairobi's informal settlements, where young people are turning waste into wealth.
Tunaamkaga saa 10, tunaanza kujipanga kutoka, tunaambia Mungu asanti kwa hiyo siku, alafu tunaingia tunachukua mkoko penye tu weka, tunaingia wera, tunapiga haso yetu. Tukimaliza kunini kutoa tako, tunaanza kuchambua. Kuna vitu, kuna mare, kuna plastic, kuna nini, kuna carton. Hizo ndio zitupe push ya kuendelea. Saa zingine unaona umepata kapanchi kako, enyewe unashukuru.
The mkokoteni isn't just transport, it is tuition, it is rent, it is a future and one bag at a time. Their work has transformed more than alleyways, it has shifted mindsets.
Mi ni mkaaji wa hapa Kahawa West na hawa vijana wa Kahawa Eco Solutions, kazi yao imetusaidia sana ya kuokota garbage. Kitu ya kwanza, hii mtaa wameng'ang'ana sana kuisafisha. Kitu ya pili, wana push landlords sana. Kila tenants anachukua takataka yake. Wamefika extent wanaenda hadi kumeet na kanjo ya environment, wanatuletea makaratasi za kuonesha takataka lazima ichukuliwe. Kitu ingine wako na challenge kubwa sana na mabarabara, ningeomba MCA wataangazia. Si unaona hawa watu wanatumia mkokoteni. Mkokoteni wakiingia hapa na wanasukuma na miguu. Hii ni hazardous kwao.
Cleaner streets mean healthier lives, and in this corner of the city, they have turned public service into a personal mission. What began as two men and a mkokoteni is now a spark catching fire across the neighborhood. This life isn't easy. The days are long, the smells are worse, the stairs can sting. But quitting, that's never an option.
Wah! Sasa hizi ndio challenges zingine tunapitiaga. Kama sasa hii unaona hiyo mguu imeleta shida kidogo, lakini tunapambananga tu. Challenge ingine ni saa zingine kama umeekelea mzigo juu, mkoko ina burst mguu na inabidi tu mmetoa hizo gabe mnawekelea zingine. Kitu ya tatu ni financial constraints. Tuko na challenges kidogo pande ya pesa, lakini tunapambana tu.
What they lack in resources, they make up for in resolve. Every squeaky wheel, a sign that they are still moving forward.
In a world where many wait for change, Kennedy and his friend chose to be the change. From trash heaps to hope-filled streets, from silence to community applause, this is their triumph.